Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch, kuna issue ambayo inamuhusu bwana. Ngoja nianze nyuma kidogo ambapo nilikuwekea taarifa kwamba wimbo ambao Zuchu ameweza kuutoa kupitia digital platform mbalimbali, tunaona jinsi ambavyo watu wanazidi kuzungumza ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba kama alivyoita alimwambia tu Zuchu aweze kumwimbia hii nyimbo Tanasha ikiwa na siku moja. Nashukuru kwa wale waliojitokeza kuangalia video hii, lakini endeleeni tena kuangalia video nyingine ndani ya Mtoto Media. Sasa baada ya video hii ni kwamba Tanasha aliimbiwa nyimbo na Zuchu na kuna mashairi kabisa ambayo yalionekana kabisa kwamba yanamhusu Tanasha Donna Oketch, na tunaona katika mashairi, ngoja nianze kukusomea alichokuwa amekizungumza Zuchu humu ndani. Mmoja kaandika kaja omba nirudie kazirejesha salamu zamani kakumbukia ameumisi utamu. Haya, akasema kwamba kaacha kopa karama garasa kaishiwa maskini, mpeni taarifa za Beti Mkwasa misi mkumbuki sini. Unaona kabisa hapo ni maneno fulani vya Kizanzibari. Mwingine kaandika mwambieni mali yake ishaliwa, aha, apunguze kampeni, jimbo lishachukuliwa. Maana yake jimbo sasa, jimbo ni nani? Jimbo ni Diamond Platnumz. Maana yake tayari lishachukuliwa na Zuchu, na Zuchu yeye mwenyewe anasema kwamba mwambie apunguze kampeni. Unajua mbunge anapoenda jimboni anaweka sera na watu wanampigia kura na anakuwa ndio mbunge wa jimbo hilo. Kwa maana yake sasa hivi Zuchu ni mbunge wa jimbo la Diamond Platnumz. Haya, mwingine andika mstari mwingine akaandika kwamba kaambulia patupu, yuko chali chali au sio? Akasema mstari mwingine akaandika kwamba alidhani ameniadhiri, alidhani amenikomoa, Mungu akanipa msitiri, alonipoza nikapoa. Mwingine penzi kalijanza ndindindi kanimwagia unako. Mwingine pole ya kwako kadingi kudandia ngedere siku za simu za usiku wa saa 6, au sio? Kwa maana yake inawezekana kwa namna moja ama nyingine kuna simu za usiku wa saa 6. Sasa inawezekana kuna mtu anapiga simu usiku wa saa 6 anampigia Simba. Sasa basi, baada ya hapo leo kuna ujumbe ambao Tanasha ameweza kuuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram bana. Bila kupoteza muda na kusomea. Aliandika kwa Kiingereza. Kama kawaida yake akaandika, I never used to really get it when artists in the likes of J. Cole, Kanye and Kendrick etc. would say they have been working on bodies of work for years. Akaendelea chini akaandika, I can now say I get it, the things I have learned behind the scene this past year alone. This mind-blowing. Cheers to growth, knowledge and wisdom. Cheers to a good year for us all, inshallah. Sasa hapa ameandika hivi kwamba sijawahi hata siku moja kwamba nitakuwa kama artist kama J. Cole, Kanye, labda Kendrick au yoyote yule ambao unaweza kusema kwamba unaweza ukawa kama katika kiwango chao, au sio, ukawa kama katika kiwango chao, kwa sababu anasema kwamba I never used to really get it when artists in the likes, kwamba sijawahi kufikiria hata siku moja kwamba kufikia katika artists kama J. Cole, Kanye na Kendrick, lakini pia anapambana sana. Na sasa hivi anasema kwamba na sasa hivi nimepata na kitu ambacho nimejifunza nyuma ya sini katika mwaka uliopita imeweza kunifanya niweze kufahamu vitu vingi sana, mind blowing. Lakini pia cheers to growth, knowledge and wisdom, kwamba nashukuru kwa kuweza kukua, kupata knowledge na wisdom, hekima. Afu na pia kingine anasema cheers to a good year, kwamba manake anajipongeza kwa mwaka mpya. Kwa manake mwaka jana ameweza kujifunza vitu vingi sana. Sasa ni kwamba ni ujumbe ambao ameweza kuandika Tanasha Donna Oketch, na inawezekana inapeleka kabisa kwamba labda pengine amefoka, yani ujumbe huu umekuwa direct kabisa pengine kwa Simba, au sio, pengine kwa Simba pamoja na Zuchu, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona katika muziki wake Tanasha Donna Oketch amejitahidi sana katika namna moja ama nyingine kuweza kukuza na pia kuweza kufikisha mbali. Lakini kingine ni kwamba amejifunza vitu vingi, anasema. Vitu kama vipi? Ni kuwa Kuwa patient, kugrow, kuwa na focus, lakini kingine ni kwamba kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya. Sasa wakati Zuchu anaendelea kurusha vijembe, ametoa nyimbo ya vijembe. Sasa inawezekana kabisa kwamba huu ujumbe ni wa kwake, kwa sababu kwamba yeye kiwango chake ni kiwango kikubwa sana na anajifananisha na wasanii wakubwa kama J. Cole, Kanye na Kendrick. Hawa ni wasanii wakubwa sana kutoka pale nchini Marekani, United States of America, na wanafanya vizuri. Ni yani naweza kusema kwamba ni average artist ambao kiukweli ni wakubwa sana katika nchi hiyo ya Marekani. Kwa hiyo anasema kwamba yeye anapambana sana na muziki. Kwa hiyo maana yake akili yake yote Tanasha Donna Oketch mwaka huu ni kuhakikisha kabisa kwamba anafika katika level ambayo anaitaka kuifikia. Au sio? Na hajawahi kufikiria pengine anaweza kufika katika level kama hiyo. Kwa hiyo maana yake anamjibu Kisomi kwamba ni heri tu upambane na muziki kuliko kuingia kwenye vijembe, au sio? Na inawezekana kabisa kwamba ameamua kupuuzia maneno ya watu kwamba ameambiwa nyimbo hiyo yeye, na wengine wanasema kwamba pengine labda anatamani kurudiana na Simba au vitu kama hivyo, lakini yeye ana focus zaidi na muziki na inaonekana kabisa kwamba yuko very serious kupitia muziki yake ambayo kiukweli inamfanya aweze kukua na kugrow kila siku. Tunaona vijembe vimekuwa vingi sana, wengi wamekuwa wakizungumza mengi, wakiwemo Team Zari, lakini pia inaonekana kabisa kwamba Team Zari wanafurahia the way ambavyo Zuchu amekuwa akirusha vijembe kwa Tanasha, lakini yeye mwenyewe ameonekana kufocus zaidi na muziki kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo maana yake mwaka huu ni mwaka mzuri zaidi, ni mwaka mzuri zaidi kwake, na ameamua sasa kuweza kuweka silaha chini na kufocus na muziki, kwa sababu hataki kabisa kushindana au kuingia katika battle na watu tofauti tofauti katika namna ya tofauti, au pengine labda kuingia katika mikwaruzano na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo yeye ameonekana kukaa kimya na pia kuambia kwamba watu kwamba sasa hivi amejifunza vitu vingi sana, na inaonekana kufikia kiwango alichofikia kina Kendrick, J. Cole, Kanye West inawezekana, lakini inaonekana kama amemjibu Kisomi kwamba mimi sio level yako, kwa sababu wewe unazungumza vijembe na muziki wako ni tofauti na muziki wangu. Kwa hiyo unapotumia platform kama ya music, kupitia muziki ukatangaza vitu fulani au ukamponda mtu mwingine, ni kitu ambacho yeye focus kabisa. Kwa hiyo pengine inawezekana Zuchu pengine inaonekana ajikite zaidi katika muziki wake pasipo kuingia katika vijembe, kuzungumzia vitu fulani au pengine kuzungumza vitu ambavyo havitakiwi. Kwa hiyo we una maoni gani kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.